Okay, bwana, mambo vipi? Hii ni Simamia TV na simamia.com. Jina langu mimi ni Uncle G na 2023 tunasema Simamia Tamu. E bwana, tupo katika usiku wa Swaumusaud kutoka kipande fulani hivi cha Kabanga. Na tupo katika usiku wa Swaumu. E bwana, hii ni send off party ya Swaumusaud na naamini kwa watu wa Ngara, nadhani na Kagera pia. Hii ni familia maarufu kabisa. Lakini tuko naye MC Fadhili ama MC Father, MC ambaye anafanya vizuri sana katika wilaya ya Ngara, lakini pia hata maeneo mengine wakimuhitaji anakuwa anafanya poa, anafanya vizuri sana. Sasa naamini nisiwe mwongeaji sana kwa sababu nataka nikupe ule udambu udambu au ule utamu utamu ambao unapatikana kwenye usiku wa Swaumu. Bwana, moja kati ya kitu ambacho kilikuwa surprise na watu wengi walifurahi, kwanza ukumbi ulijaa vya kutosha, yani watu walifurika mpaka wengine wakawa wamewekewa screen ya kuangalia yanayoendelea ndani wakiwa kwa nje. Lakini tutabeze zaidi kwenye upande wa utambulisho fulani hivi ukiwa umeambatana na zawadi kutoka kwa Swaumu akimpa mpenzi wake. Sasa uone jinsi atakavyomtambulisha mpenzi wake na jinsi ambavyo atampa zawadi, lakini humo ndani kuna tuvituko tuko fulani hivi twa MC Fadhili. Hebu tazama kitu hiyo hapo.
Karibu sana bibi harusi wangu mtarajiwa, uweze kumtambulisha bwana harusi mtarajiwa, lakini pia basi kama una zawadi ya kumpa usiku wa leo, naomba umpatie kama ipo. Karibu sana.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa kumtambulisha mume wangu mtarajiwa, rafiki yangu, kipenzi changu.
Aha. Wacha we.
Kwa majina anaitwa Isaac Idris Harib.
Isaac. Siku moja mimi nakwenda kwenye harusi, bwana harusi anatambulishwa, huyu ni mume wangu mzuri sana, my carpet, my nini nani, kwenye jina sasa anaitwa Kaini. Ikaenda ikarudi, ikaenda ikarudi, bwana harusi amsha mke wako. Naye kampamba vizuri sana, mtoto wa kisasa, supermodel, lakini jina lake sasa Delila. No, wakisema tumekuja tu kukamilisha tu ndoa, tuna mtoto wetu. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Nitawakumbusha baadaye, lakini ilikuwa hivyo. Basi baada hapo sasa, kwanza pigeni makofi mengi sana kwa ajili ya jina la bwana harusi. Safi sana. Okay. Bibi harusi na zawadi yote kwa bwana harusi? Basi naomba mpatie tafadhali. Mpatie mic. Ah, dada anakuja hapa.
Sina kikubwa cha kumpa zaidi ya protection. Zawadi ya kwanza ni mswala.
Zawadi ya kwanza jamani, mswala. Kwamba safari yetu hapa haitaishia duniani, itaishia mbinguni kupitia mswala. Pigeni makofi mengi sana kwa maombi.
Oh Allah the Almighty, Allah, Allah, protect.
Hey. Bwana Yesu anafanya kazi airport, haraka haraka nipe niende.
Naomba mswala huu siende kukaa ndani
Naam. Ndio.
endapo tutakapopata shida yoyote, na naomba mswala huu atumie kama nguzo katika familia yetu, kwa kweli ndo baba wa familia.
Haki ya Mungu. Safi sana.
Kama nilivyosema, sina cha kumpa zaidi ya protection. Hii ni reflector atazivaa atakapokuwa kazini.
Yes.
Ajue usalama kwanza.
Mimi nafikiri staili mpya ya kumtambua mpenzi wako hata kama yuko katikati ya watu 100. Kumbe na protect. Tusubiri element hapa. Tuna protect. Maneno ya Kiingereza hayo. Asante sana.
Mtazamaji, baada ya kuona vituko vituko vya MC pale, lakini pia utamu utamu ambao ulikuwepo kwenye utambulisho na zawadi kutoka kwa Swaumu kwenda kwa Isaac pale. Isaac naye akasema no, na mimi acha nitoe ya moyoni Kwa kipenzi changu hiki bwana. Sasa Isaac naye akafanya namna hiyo. Hebu tazama hapo
Nimepewa wasaa kumtambulisha rafiki yangu, mtu wangu wa karibu sana. Kwa namna nyingine naweza kusema my second hand, kwa sababu kwenye maamuzi naona kijana yuko vizuri sana.
Tayari naye kasoma international school, umeshasikia? Safi.
Kabla sijamtambulisha, kuna vitu baadhi ningependa kuvielezea kwa bibie, kwa sababu naona utambulisho kidogo utakuwa mdogo sana.
Aha. Au sio?
Kiukweli ni nakosa namna ya kumuelezea, lakini ni mwanamke ambaye
Huyu ni binti bwana.
kwanza ni mcha Mungu sana. Yaani cha kwanza ni mcha Mungu sana.
Jamani, vigelegele sana sana sana.
Kidogo ni mtu ambaye unajua sisi kazi zetu ni ngumu sana, na muda mwingi kidogo ibada ya kuparticipate kama inavyotakiwa inakuwa ni mtihani, lakini ni mtu anakuwa ananisukuma sana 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 sana.
Aha.
Kwa hiyo nimefurahia na nashukuru. Unajua ni mtu ambaye ana maono, cha kwanza amelelewa, na washukuru wazee wangu sana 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 sana. Kwa hiyo napenda jamani kuwatambulisha kwenu wazazi wangu, napenda kuwatambulisha kwenu mke wangu mtarajiwa Binti Swaumu Sudi Said.
Haya jamani.
mtazamaji. Sasa hebu tumalize kwa nasaha za mzazi mzee Saidi Sudi mwenyewe. Hebu angalia hapo jinsi alivyomwasa mwanaye, kwa sababu kipindi hiki bwana ni kipindi cha ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Mambo mengi sana yamebadilika, na baadhi ya wazazi wamekuwa hawawaasi watoto wao wanapoenda katika ndoa zao, na kitu ambacho kinapelekea wengi wanachukulia swala la ndoa linakuwa la kawaida sana. Wanaingia kwenye ndoa kidogo, afu wanarudi nyumbani, kwa sababu wanakuambia narudi nyumbani babu we, mi kwetu sijaua. Lakini mzee Saidi Sudi, msikilize atakachokisema hapa.
Mwanangu Swaumu, mimi sikujua kama taolewa na Isaac. Bwana Isaac, nakupongeza sana.
Makofi mengi sana sana sana.
Sasa mwanangu Swaumu, wewe unatoka nyumbani kwangu unaenda kwa bwana Isaac. Nalo kuomba, yaani tuseme kila la wema nimekufanyia, nimekusomesha vizuri, nimekulea vizuri, lakini leo nakuoza vizuri, unasema unataka kuolewa. Nimekuoza vizuri
Vigelegele sana sana sana.
kwa mume mtarajiwa unayempenda wewe au uliyempenda au utakayempenda. Hivyo mimi hapo sina lawama. Ndugu zako umewaita hapa, shangazi, mama, bibi, wote umewaonyesha hapa. Lakini kwa bwana Isaac kule unakwenda ni ugenini, wote utakaowaona kule, akiwa ni mkubwa nishakuelekeza ni kumsalimia, akiwa ni mdogo ni wifi yako, ni dada mdogo wako, ni kwenda nao pamoja. Hivyo wazazi tuliokuzaa umetuacha nyumbani, lakini wazazi wako wengine umewapata kwa Mama Levina. Kwa hiyo Bi Swaumu, hawa wote, hayo tuliyokueleza ni machache, lakini mengi unayajua wewe mwenyewe. Unaenda kutengeneza familia yako. Nachokwambia, familia inajengwa vizuri wewe mwenyewe kwa mikono yako, lakini utaiharibu. Utakapoiharibu usije ukasema bwana, mimi naenda nyumbani kwetu, kwa sababu umeamua kutengeneza mwenyewe familia, umekwenda kwa mume, lakini ni kuvumilia. Maisha ni kuvumiliana. Bwana Isaac, maisha ni kuvumiliana. Akikosea mume wako unamweleza mume, hapa umekosea. Lakini mimi nachoomba nyinyi wenyewe mjipange vizuri. Umemweleza mumeo ya kwamba uwe unasali, umempa zawadi, ni kubwa hiyo zawadi, reflector, zile ni zawadi za kazi, yeye anapiga kazi, Lakini katika kazi anajali usalama wake. Umempa lijezi lile, mtu akimuona anajua kazini pale yule ni afisa anafanya kazi. Lakini akitoka pale katika zile kazi akumbuke kumcha Mungu wake. Kwa hiyo itabidi asali, na wewe mwenyewe usali, maisha yatakuwa mazuri. Baada ya kuzungumza hayo, mimi naona ni mwisho wangu katika kuzungumza.
Pigeni makofi kwa baba tafadhali.
Sasa Swaumu ni hayo niliyokuambia. Sasa katika wewe na mume wako nimekupa kiwanja, kiwanja cha kutengeneza nyumba yenu.
Safi sana.
Hicho kiwanja kimelipiwa ada, hakidaiwi hata senti 10.
Jamani, makofi mengi sana.
Sio cha muda mfupi. Wakati ule mimi nilikuwa nafanya kazi, haya mambo nayajua. Nilisimamia katika kusajiliwa kwake. Hivyo mtajenga nyumba yenu pale.
Hongereni sana sana.
Katika kujenga nyumba yenu, kumbuka ndio zawadi nimekupa mimi baba yako, na kuijenga wewe ni wewe utaijenga, mimi sitakusaidia. Unajua sina nguvu sasa, nimezeeka.
Asante sana.
Kwa hiyo kwa yangu machache naomba niseme asanteni sana, asanteni sana kwa nyinyi kuja. Mmekuja kusikiliza, mmekuja kumwagiza Swaumu aende akaolewe salama. Ndio maana ya send off.
Asante sana mtazamaji kwa kuichagua Simamia TV, na sisi tunasema 2023 Simamia Tamu. Ulikuwa nami Uncle G, lakini director Mwafrika akiwa nyuma ya kamera na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Na team Simamia TV tulisema lazima tufike kwenye show hii hapa, lakini kwenye show nyingi sisi ukizungumza na sisi vizuri, sisi tunafika tu. Sisi hatuna noma na mtu, hatuna shida na mtu, hatuna itikadi, hatuna ubaguzi wa rangi wala kabila. Sisi tunafanya kazi na watu wote. Kikubwa tu unaweza ukatucheki kwenye namba hizo ambazo unaziona kwenye screen yako hapo, lakini pia unaweza ukafika kwenye ofisi zetu ambazo zinapatikana Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Bwana, sisi tunafanya kazi katika wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera na Tanzania kwa ujumla, hata nje ya Tanzania pia.
Kama tulivyosema mwanzoni, mlikuwa na mimi MC Faza katika shughuli ya leo. Watu wachukua kumbukumbu mbalimbali siku ya leo. Tunao Simamia TV hapa Kabanga na maeneo yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mko wapi? Weka mikono juu tafadhali. Ndio wako hapa, unapatikana ofisi ndogo ya Kabanga kwenye guest ya Mzee Gadi.